Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika shughuli zetu za Kiswahili. Shughuli hizi ni za sarufi. Tunaangalia mada ya nomino ambata. Ni aina ya nomino ambayo inaitwa nomino ambata. Je, nomino ambata ni nomino ipi? Basi siku ya leo utajifunza kuwa ni nomino iliyoundwa kuunganisha nomino mbili. Ni nomino iliyoundwa kwa kuunganisha nomino mbili. Nomino ambata ni nomino ambayo imeundwa kwa kuunganisha nomino mbili. Mifano ya nomino hizi, mifano kwanza, mwanasiasa. Mwanasiasa ni nomino ambayo imeundwa kutoka kwa mwana na siasa. Ni nomino ambayo imeundwa kutoka kwa mwana na siasa. Nomino ya pili, mwanamuziki. Mwanamuziki kwani imetokana na mwana na mziki. Kinasa sauti. Kinasa sauti imetokana kwa kinasa na sauti. Nomino ingine ambayo ni ambata ni gugumaji, kwani kuna gugu na maji. Nomino ya tano ni gari moshi. Samahani, nomino ya tano, gari moshi. Tunapata gari na moshi. Nomino ya sita tunayo mlinda lango. Mlinda lango ni nomino ambata. Mlinda lango, mlinda na lango. Nomino nyingine ni askari kanzu. Askari kanzu, askari na kanzu. Nomino ya nane, wanakamati. Wanakamati, tuna wana na kamati. Nomino nyingine ambayo ni ya makundi ningependa tujue ni wananchi, kwani tuna wana na nchi. Nomino ambayo ni ya mwisho kwa siku ya leo ni bata mzinga. Bata mzinga, bata na mzinga. Tuna bata na mzinga. Hizo ni baadhi ya nomino ambazo ni ambata. Ningependa kuwapa sentensi ambazo zimetumia nomino ambata. Mifano ya nomino ambata katika sentensi: pundamilia, pundamilia.
walivuka barabara. Pundamilia walivuka barabara. Wanakijiji walitunza mazingira. Wanakijiji walitunza mazingira. Sentensi ya mwisho, wanajeshi walilinda mipaka. Wanajeshi walilinda mipaka. Huo ndo mwisho wa hili somo letu la leo ambalo ni nomino ambata. Basi zoezi la leo pia ningependa kuwapa nomino ambata muweze kutunga sentensi ambazo ni sahihi. Tunga sentensi. Tunga sentensi ukitumia nomino hizi ambazo ni nomino ambata. Ya kwanza, mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Ya pili, askari kanzu. Askari kanzu. Ya tatu, mtega maji. Mtega maji. Ya nne, gugu maji. Gugu maji. Kisha ya mwisho ambayo ni ya tano, vinasa sauti. Asanteni sana kunisikiliza. Nilikuwa mwalimu wenu Rehema.